XO. Kisses and Hugs.
Hata kama sasa hivi uko kwenye mazingira kama haya ambayo Mama Ridhiwani anapitia, jua kwamba kuna matumaini na Mungu yupo. Usikate tamaa wala hata usihuzunike. Mshukuru Mungu kwa sababu amekuumba kwa makusudio yake na anajua kwamba hakuna aliyemuumba kupata maumivu ya aina yoyote ile au kuhuzunika kwenye maisha. Hii ndio sababu ya The XO tunazungumza na watu tofauti tofauti ili kukupa hata wewe pia tumaini ya yale mahusiano ambayo uko nayo au hata ndugu yako au jirani yako aliyoko nayo. Usimbeze. Kaa naye vizuri kama unavyoishi na watu wengine yoyote yule. Kwa hiyo Maridhiwani, labda nikupe tena time uende utupe sasa story ya maisha yako kiundani zaidi, kwa sababu una mawifi na mashemeji. Yale ambayo walikuwa wanayafanya kabisa kwako yalikuwa ni vitu gani?
Yaani kwa upande wangu mashemeji ndo walikuwa, baadhi ya mashemeji zangu walionyesha kwamba swala la kuolewa mimi na mdogo wao walikuwa wanalipinga. Mashemeji zangu kama tukikutana kwenye mashughuli, baadhi ya wajengezi wenzangu wanakaa vikundi, wananitenga, wanashughulika wenyewe, mimi wananiacha kama nilivyo. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa ninajisikia vibaya sana. Niko pale kwenye shughuli, kama unaweza kukutana kwenye sherehe ya nini, tunakaa pale, wanakaa wenyewe, wanazungumza kule, wanaendelea na kazi zao, mimi wananiacha pale. Kwa hiyo lile swala lilikuwa linaniumiza ndani ya moyo wangu. Nikawa namwambia mume wangu, nikamwambia mimi nitakuwa siendi tena kwenye shughuli za nyumbani kwenu. Akawa ananiuliza kwa nini, nikamwambia sipendi, kwa sababu yeye alikuwa hajui kama watu labda wanazungumzia nini, kwa sababu alikuwa anakaa upande wake na wanawake tunakaa upande wetu. Nikamwambia mimi wanavyonizungumzia huwa ninaumia ndani ya moyo wangu. Na sometimes ilikuwa nafikia wifi yangu ananiambia naomba leo hapa usilale, ufanyeje, bora tu uondoke kutokana na maneno yanayoongeleka ongeleka hapa. Sio mazuri.
Alikuwa anaona kama utavunjika moyo.
Sababu kuna sometimes ilikuwa inafika ananiona kabisa siko vizuri. Yaani nimenyongea kabisa mpaka nafikia stage najuta kwa nini nimekuja kwenye hii shughuli. Najikalia zangu kimya vile mpaka shughuli inaisha, mume wangu anakuja ananifariji, anachukua nini sijui ananiletea, shika hiki hapa, anachukua chakula ananiletea. Mume wangu ananiuliza umekula? Naambia nimekula. Kuna baadhi pia wajengezi wenzangu pia walikuwa wanakuja wananiuliza vipi dada umekula? Naambia nimekula. Vipi dada unataka kitu fulani? Yaani kuna baadhi walikuwa wanaendelea kunifariji, lakini kuna baadhi wengine walikuwa wanaendelea kupinga. Kwa hiyo nashukuru hivyo hivyo tukawa tunaendelea hivyo kuishi. Kwa hiyo nikawa nimemwambia mume wangu kwamba mimi nitakuwa siji tena kwenye shughuli kutokana na tatizo hili. Akaniambia hapana, wewe nisikilize nitakachokuambia mimi. Mimi ndo nimeamua kuwa na wewe na wewe ndo mke wangu, tumeshafunga ndoa. Kwa hiyo ukisema swala kwamba kutokuja kwenye shughuli za nyumbani kwetu utakuwa unanikosea. Tutaendelea kuja hivyo hivyo, lakini hili swala litakwisha, utaliona tu kama la kawaida. Kaambia sawa. Kwa hiyo hivyo hivyo zikasambaa tu kwamba ameoa mwanamke wa design hii, mwanamke wa design hii. Kila ninakokwenda sehemu nyingine watu wananishangaa na kana najisikia tu vibaya, kwa nini wananishangaa? Ina maana kwenye hiki kijiji hawajawahi kumuona mlemavu yoyote. Kwa hiyo nikaendelea kujifariji na kujitia moyo. Kwenye kundi la watu utakuta kuna watu wengi, lakini mlemavu ni mimi peke yangu. Lakini nikaendelea kujipa moyo mpaka shughuli inaisha, mume wangu ananichukua na pikipiki tunarudi nyumbani. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea hivyo. Kitu kingine ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu alichokuwa amenifanyia mume wangu, ni siku moja nilikuwa nimeenda kazini, nilivyorudi nikawauliza, kwa maana nina tabia ya kuuliza nikifika nyumbani, leo tunakula chakula gani? Kwa hiyo ninawauliza watoto na baba. Kwa hiyo wakishanijibu ndio naingia jikoni napika kile chakula ambacho wanakihitaji wao. Kwa siku ile nilipofika nimeuliza, alikuwa mtoto wangu mmoja yuko shule ambaye ni aktari. Ridhiwani ndo alibakia pale nyumbani. Nikauliza leo tunakula nini? Wote walikaa kimya hawajanijibu. Nikasema leo ina maana ni mabubu amuongei? Wote wakanyamaza kimya. Akaniambia babake kwamba wewe ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nimetoka kazini ndo nimekuja hapa nyumbani. Akaniambia hapana, mimi nimekuja hapa nimemkuta mtoto ameniambia kwamba wewe haupo. Na ameniambia kwamba mama akasema usimfuatilie. Sikufichi dadangu, siku nilichezea kichapo sana. Alinipiga, niliumia ndani ya moyo wangu kwa kitu ambacho hata sikijui. Aliniambia kwa nini unakuwa hivi? Kwa hiyo mimi kukupenda imekuwa tatizo. Nikamwambia mume wangu utanionea tu bure. Mimi sina ninachokifanya.
Hebu niangalie mimi jinsi nilivyo, alafu nikajenge mahusiano na mtu mwingine. Hata watu wanaoniangalia, jamii iliyonizunguka atanichukuliaje mimi? Vitu kama hivyo sina. Lakini hakuweza kuamini. Alinipiga, alinipiga, ni kitu ambacho sikuweza kukisahau. Alinipiga, lakini baadaye tena tulivyoenda kwenye, mimi asubuhi yake nikaamka nikaenda kazini. Ikabidi nipige simu kwenye familia yangu nikawaambia. Wakaniambia basi inabidi mje nyumbani. Kuja nyumbani nikakuta mume wangu na mtoto ndo wa kwanza kuja pale. Kwa hiyo likaongeleka pale, wakamwambia wewe unamsikiliza mtoto kwa kitu alichokiongea, mtoto anasikilizwa mpaka unampiga mkeo. Usije ukafanya kitu kama hicho. Akaomba msamaha, akasema jamani, naomba mnisamee, mimi niliteleza tu na mimi ni mwanadamu. Kutokana alivyoniambia vile mtoto nikajua ni kweli kwamba mke wangu amesema hivyo kwamba mimi nisimfuatilie wakati mimi ni mke wangu, natakiwa nijue ameenda wapi na anafanya nini. Akasema hujakosea kumfuatilia mkeo, lakini hupaswi kumsikiliza, huyu ni mtoto mdogo. Unawezaje kumsikiliza mtoto na mtoto ndo agombanishe nyie? Akasema basi wazazi nimewaelewa, mimi sitorudia tena. Kwa kweli hakurudia tena, na kipindi kile marehemu mama mkwe wangu alikuwa yuko hai. Akamwita pia akamsihi, akamwambia mwanamke apigwe, usije ukampiga tena mkeo, endelea kumpenda, huyo ni mke wako. Hakukuchagulia mtu, ulimtongoza mwenyewe, ulimuona mwenyewe na mkakubaliana wenyewe. Kwa hiyo usirudie kitu kama hicho mwanangu. Kwa hiyo nashukuru mume wangu alimsikiliza mama yake na alisikiliza kwenye familia yangu. Kwa hiyo nilichokuwa nataka niongee kwamba niwashauri watu wengine, jamii inayotuzunguka pamoja na wanaume wengine, kwamba mlemavu, mtu mwenye ulemavu asimchukulie kama wanavyofahamu wao. Mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya kazi zote. Anapika, anafua, yani anafanya kazi zote ambazo zinastahili mtu mwenye ulemavu, mtu ni wa kike. Kwa hiyo asichukulie kwamba mlemavu kwamba kuna wengine wanazana nyingine kwamba mtu sijui ukimuoa mtu mwenye ulemavu anaweza akatuzalia watoto ambao walemavu au ni laana katika familia yetu. Si kweli. Mimi nimezaa watoto wangu wawili, wote wako wazima, wana afya nzuri, wanasoma, wako vizuri. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuambia kwamba jamii nyingine kwamba wasichukulie kwamba mtu mwenye ulemavu ni laana, na sisi pia ni binadamu kama binadamu wengine. Tuna ile kitu kupenda, tunapenda na sisi kama wanavyojisikia wao. Kwa hiyo wasiwe wanatunyanyapaa kihivyo. Mfano mzuri mume wangu mimi yule pale wanamuona tunaishi na kazi zote mimi nazifanya. Mume wangu akirudi nyumbani mpaka siku nyingine mwenyewe anashangaa, amekuja nani amekusaidia hizi kazi? Nikamwambia mume wangu siwezi kuhitaji kila siku mtu aje anisaidie kazi zangu, hapa ni nyumbani kwangu. Muda mwingine ananiambia mke wangu pumzika, ngoja nimuite wifi yako akusaidie. Nikamwambia hapana, siwezi kusubiri mtu aje anisaidie kazi zangu, hizi ni kazi zangu mimi mwenyewe. Nitafua, nitawajibika kwa sababu umenioa na umejua kwamba mtu akishaolewa kazi zake inabidi awajibike mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninafua nyumbani kwangu, ninapika, ninasafisha nyumba, yani ninafanya vitu vyote nyumbani kwangu. Ninafua nguo za mume wangu, viatu, napanga kila kitu vizuri. Mume wangu anaporudi kwenye shughuli zake, akija usiku, yani anakuta kila kitu kimeshabadilika. Ananishangaa, umewezaje hivi? Naambia mume wangu nimefanya mwenyewe, hamna mtu aliyekuja kusaidia? Nikamwambia hapana, hamna mtu ambaye anakuja kunisaidia, ni mimi mwenyewe. Lakini mpaka sasa hivi ameshazoea, huwa ananitaga jembe langu. Ananiambia yani wewe ni jembe langu. Yani siku akiniona kama nimeumwa, yani nimelala sijafanya shughuli, anajua kabisa mke wangu anaumwa. Ananichukua muda ananipeleka hospitali, napata matibabu, ananiambia pumzika. Napumzika kwa dakika chache tu, lakini najua kwamba nina wajibu wa kupika. Mume wangu akirudi anatakiwa ale, apumzike. Unaona? Kwa hiyo naendelea kufanya zile shughuli zangu. Akirudi sometimes anani, kwa nini unafanya hizi kazi wakati wewe unaumwa? Namwambia mume wangu ukirudi unatakiwa, ukirudi kazini unabidi uingie tena jikoni wewe upike. Sawa ninaumwa, lakini bado inabidi niwajibike kwenye majukumu yangu. Oh, anafurahi mwenyewe, vipi umeshindaje? Kwa hiyo siku zinaendelea kuishi hivyo.
Mimi nina swali la kizushi. Wanasemaga ambao wana ulemavu wanakuwaga wakali sana kitandani. Eh?
Madam.
Yaani maamsha fulani hivi. Yaani ukimpata mtu ambaye, lakini hata sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume, yani wanasema wanakuwaga na nguvu za ajabu. Hasa kwa upande wako wewe, yani kweli kweli, na kwa sababu kwingine kote unafanya kazi vizuri, unajituma nini. Hasa pale kwenye 18 pale 6 kwa 6.
Yaani sijui nilizungumzie vipi. Ndio maana nikasema hivi kwamba mtu mwenye ulemavu mtu anamchukulia kama anavyojua mwenyewe kwamba hawezi kufanya kwamba zile shughuli zingine. Lakini tuko kawaida kama watu wengine na tunaweza kumudu kazi zetu zote.
Zote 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 mpaka kwenye
Zote zote tunazifanya kazi zetu zote. Zote tunazifanya vizuri.
Kwa sababu pale ndo inabidi sasa ulinde ndoa pale. Kwa hiyo inabidi ujiongeze ya ziada.
Inabidi ujiongeze mwenyewe.
Na huwa kama wewe hivi kabla ya ndoa ulifundwa au ulipelekwa mahali kufundishwa, au kuna labda watu wazima walikaa na wewe wakakupa maelekezo, unajua sasa unaenda kuolewa, unaenda kwa mumeo, lazima uwe na hivi, ufanye hivi, au ni ile tu wazazi walikuja wakatambulishwa, wakakubali kukutoa na mahari ikatoka?
Niliwekwa ndani mwezi mmoja.
Kwa hiyo ukapewa darasa pale nini, eh?
Niliwekwa ndani mwezi mmoja, nikafundishwa, nikaelekezwa, nikafundishwa uvumilivu, natakiwa kwenye ndoa uwe mvumilivu, inabidi ufanye 1 2 3. Kwa hiyo nikaelewa, na nilipokwenda kwa mume wangu, kila linalokuja upande wangu kama ni zuri, bana najua jinsi gani ya kulikabiliana nalo, kwa sababu nishaelekezwa kule nyumbani. Kwamba siku nyingine anaweza karudi mume wangu ana hasira na mimi nisiwe nikapandisha hasira kwa sababu yeye amekuja na hasira zake, hapana. Na bibi nishuke chini. Pole na kazi, imekuwaje, mbona umekuwa hivyo? Hata kama alikuwa na hasira yake kidogo na yeye anapunguza. Ah, bwana ameniuzi huko, sijui ilikuwa kuwaje, umwambia pole baba. Kwa hiyo naye anakuwa anatulia.
Na hiyo ulifundishwa nyumbani kabisa, wakaitwa kama ni wa kufunzwa kukufundisha wewe, au ilikuwa ni wazazi ndo walikufundisha, au mashangazi? Maana kuna wengine wanaitwa ndugu, sijui ni shangazi, mama mkubwa na bibi ndio wanakufundisha, au waliitwa wale makungwi kabisa kuja kufundisha?
Yaani madam, vitu vingine sio kama mpaka ufundishwe, natakiwa utumie akili yako mwenyewe ya ziada. Kuna vingine utaambiwa, kuna vingine unatakiwa ujiongeze mwenyewe kama mwanamke. Sio kama watakwambia vitu vyote. Mimi nilikuwa na mamangu mdogo, nilikuwa shangazi zangu wako mbali kwa sababu mimi ndoa yangu imefanyika huku Dar es Salaam, hatukwenda nyumbani. Kwa hiyo na baadhi ya majirani jirani, kwa hiyo sio kama vitu vyote unaambiwa. Vingine natakiwa utumie mwenyewe akili yako ya ziada.
Kuna nakshi ya kuongeza kwenye mapenzi inaitwa shanga. Wewe umeshawahi kumiliki shanga?
Kwa kweli mimi siziwezi.
Sasa si umesema kwenye 6 na 6 mashughuli yapo.
Ni kweli zile tunakuwa tuna nani tunapewa. Lakini mimi kwa upande wangu huwa sometimes zinanishinda, siziwezi.
Kwa nini sasa?
Na mimi naona zinanifinya. Kwa sababu muda mwingi nakuta na nani hivi nakwenda kazini, siwezi kwenda kazini nimevaa mavitu hivi. Naogopa mapurukushani kwenye magari naweza zikakatika nikapata aibu. Kwa hiyo inategemea siku nyingine nikiamua huwa nazitumia. Lakini muda mwingi nakuwa kama niko busy sana hivi na kazi na naogopa zitakuwa zinaniharibikia njiani.
Mimi nilikuwa na swali.
Yes.
Na wakati ukiwa unazivaa, mwenzako anazipenda kabisa,
Ndio.
zinaongezaga jambo ndani yake, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine ukizivaa ina maana unaziachaga nyumbani, sasa unaenda kazini, ukirudi unakuja kuzivaa.
Yes.
Mambo ni moto.
Mambo ni fire.
Amsha amsha za shanga na nini zimenifanya nimetamani. Unaona sasa Mama Ridhiwani ndo anafunguka saizi. Mambo yamekuwa ni mazuri humu ndani. Mimi nafurahi kwa sababu umeweza kuonyesha jinsi gani kwamba umepitia magumu, umepitia changamoto kwenye mahusiano yako, lakini umeweza kuyastahimili yote na kumwambia Mungu, nimempenda kweli huyu kwa dhati, naomba haya yapite. Ndio maana yake.
Ndio.
Kwa hiyo hata natumaini kwa yoyote ambaye anaangalia The XO, huenda ikawa ni jirani yako, huenda ikawa ni ndugu yako, huenda ikawa pia ni wifi yako wewe ambaye hivi sasa umtendee haki kwa yale ambayo unamfanyia. Mpende kwa sababu tayari ndugu yako keshampenda na anastahili pia na yeye kuonyeshwa upendo kama mtu mwingine yoyote. Hii ni The XO, ilikuwa ni Alhamisi nzuri sana.
Madam nakuongezea.
Na mengine hapa pia anataka kumalizia, ni mwenyewe kafurahi kwa sababu ameyatoa yale yalikuwa moyoni na anajua wapi pa kuhamasishia. Nakupa tena nafasi nyingine uzungumze lolote lile, alafu ujue nakukaribisha tena kwenye The XO siku nyingine.
Asante, nitafurahi. Ninachoweza kusema ni kwamba nampenda sana mume wangu kwa sababu na yeye ananipenda, ananijali, ananithamini. Kwa hiyo panapokuwa na upendo lazima mtahurumiana. Naendelea kumsihi tuzidi kupendana hivyo hivyo siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Sasa ndio maneno ya kuambiana mkiwa wapenzi, eh? Hata mbele za watu hamuogopi kusema, sio mnaambiana tu kwa siri, chumbani au kwenye simu zenu. Usiku mwema.